Mchekeshaji wa Marekani Tiffany Haddish amejitetea kuhusiana na video yake ambayo imezua utata mkubwa aliyokuwa ameposti kwenye TikTok, lakini ikasambaa katika mitandao mingine, ambapo alikuwa huko nchini Zimbabwe na akaingia katika supermarket na kushangaa kwamba wow, kumbe Zimbabwe kuna supermarket kubwa kama hivi. Akisema sasa kwamba lengo la video hiyo ilikuwa ni kuondoa mitazamo potofu kwamba kuna vita kila siku barani Afrika. Haddish alikosolewa vikali na Wazimbabwe kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuposti video hiyo inayomuonesha akizunguka kwenye supermarket hiyo kubwa kabisa ambayo ipo katika mji mkuu wa Zimbabwe, Harare. Ni mjinga kiasi gani? Je, alifikiri kwamba Waafrika wananunua vitu kutoka kwenye mawe? Anahitaji kusafiri zaidi na kuondoa mtazamo wake wa kikoloni uliojaa huzuni. Yes, aliandika mtumiaji mmoja kwenye X. Mwingine akasema wanafikiri tunawinda simba na pundamilia. Mtu wa tatu alisema kwamba Wamarekani wana mtazamo wa kupotosha sana kuhusu Afrika, wakiamini kwamba wakazi wake wanaishi katika mazingira ya zamani, wakiishi kwenye vibanda vya matope, wakikosa maji safi na kukosa vifaa vya kisasa kama vile umeme na internet. Haddish alijibu shutuma hizo kwenye X akisema kwamba alikuwa amefundishwa hadithi ya uongo kuhusu Afrika. Mimi ni Marekani mweusi na niliambiwa kwa miaka mingi kwamba watu wanakufa njaa Afrika. Nilipewa picha za watoto wakiwa na nzi juu yao. Aliongeza kwamba alipewa hadithi za ajabu kuhusu jinsi Waafrika wanavyouana na kwamba kuna vita kila siku. Lakini Haddish alisema kwamba safari yake nchini Zimbabwe imefungua macho yake na kwamba amekuwa akijua ukweli kuhusu bara hili. Nilidhani ningeonesha hili kwa sababu najua nchini Marekani wanaamini kwamba Waafrika hawana chochote, aliandika. Hata hivyo, baadhi ya watu wamemtetea. Tunapenda kwamba umependa supermarket yetu na bidhaa zote ambazo zimekushangaza ni za kawaida sana hapa pia. Hatupo msituni tukining'inia kwenye miti, alisema mtu huyo. Mchekeshaji huyo mwenye asili ya Eritrea pia alitembelea nchi hiyo kwa mara ya kwanza mwaka 2018. So bila shaka pengine Eritrea hakuonyeshwa vitu vingi sana. Kwa hiyo bado ule ujinga haukuondolewa pamoja na kwamba alikwenda kwenye roots huko. Sasa nimeiweka hii hapa post kwenye akaunti yangu ya Instagram. Naona watu hawajapendezwa vile vile kwa utetezi wake, kwa sababu bado haieleweki kwamba mtu leo hii internet ipo wazi kabisa, unaweza ukaijua dunia pasipo kusafiri, inakuwaje bado ana mtazamo kama huo? Kwani wenzetu huwa hawasomi anything? General knowledge maybe that was so low. Mwingine anasema tusimind, it's time to strike back, tupeleke maudhui jinsi Afrika ilivyo, it's an internet world now. Guys, hawa watu wanaambiwa vitu tofauti sana kuhusu Afrika. They care about their country, so tumwelewe, and they also are proud of the motherland. One ignorant comment. It is 2024, not Stone Age. You just have to Google to get info. Umeambiwa. STFU ameyatimba. Ameshindwa kujitetea. Okay, kama wanauana na kuna hali zote hizo, alisema alianzaje kuja? Kwa hiyo alijua anakujaje kwa mguu au maana kwa hali aliyosema kama kwamba hata airport hakuna. Ukiwafuatilia watu tunaona wana akili binafsi, naona hawana kabisa hata akili ya kufikiria, maana wanafundishwa kuna mabara saba, lakini wakiulizwa nchi maskini duniani wanasema Afrika. Maybe, just maybe, tunatakiwa sisi wa Afrika kuvaa viatu vya hawa watu. Mimi nahisi wanapitia mengi kutuzidi. Wanachafuliwa zaidi, wanateswa zaidi mentally, na safari yao haijaanza leo. Imagine mpaka sasa kuna mataira wanadhani hatuna maji wala chakula. Sasa sijui tunaishi vipi mpaka leo. Najua mambo yako wazi kwa sasa, ila tuwaelewe tu. Wamarekani wengi wameoshwa sana, hata weusi. Just simple awareness of what is going on in the world you live. Yani hawajui kitu kama hicho. They don't know we are in paradise and they are in hell, living in a country full of hate. Tell her to visit Tanzania. Mwongo huyu, mwaka juzi alienda kwao Eritrea, mbona hakushangaa? Aje kushangaa leo Zimbabwe? Mwingine anasema kama hizo ndo taarifa alizokuwa nazo kuhusu Afrika. Sasa alipoamua kupanda ndege toka kwao USA kwenda Zimbabwe, alijua hiyo ndege itatua kwenye nini kwa babake. Kwa dunia ilivyo kijiji raundi hii, bado wanaambiana Afrika hamna nuru, wanakuja kufuata nini? Sasa hao ni followers wangu kwenye Instagram ambao naona wote hawajamuelewa kabisa.
Tiffany Haddish kuhusiana na utetezi wake. Wakati unaendelea kulitafakari povu kwa Tiffany Haddish, ni kueleze kwamba hii hapa gari unayoiona ni Mazda CX-5 nyeupe ya nguvu hii. Kama unaihitaji hii gari inapatikana kupitia Mtashi Motors, ni ya mwaka 2016 na inauzwa kwa shilingi milioni 39.5. Je, umeikubali? Je, umeipenda gari hii? Basi wasiliana na Mtashi Motors kwa namba 0717712221. Nenda katika peji yao ya Instagram ambayo ni mtashi_motors kuangalia pia picha za magari mengine ambayo yapo sokoni.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.